Ana umri wa miaka 14 ambaye anadaiwa kumwagiwa petroli na kuchomwa na kaka zake wakubwa amefariki. Mvulana huyo alifariki saa 8 usiku wa kuamkia leo akitibiwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya kaunti ya Mandera. Rose Wangui anaarifu zaidi.
Kaka hao wawili kutoka Mandera ambao wanadaiwa kumchoma mdogo wao hadi akafariki hii leo wamefikishwa katika mahakama ya Mandera. Vijana hao wenye umri wa miaka 17 na 18 walitoroka na kujificha baada ya kutekeleza uhalifu huo, lakini baadaye walikamatwa. Washukiwa hao wanadaiwa kumwagia kaka yao mdogo petroli na kumchoma kwa sababu alikuwa amejitolea kuwa shahidi katika kesi ambapo mmoja wao alikuwa anadaiwa kuiba simu ya rununu. Polisi ambaye alifika katika eneo la tukio alimwokoa mvulana huyo na kumkimbiza hospitalini ambapo alilazwa akiwa katika hali mahututi. Hata hivyo, mvulana huyo alifariki mwendo wa saa 4 usiku wakati akiendelea kutibiwa. Mahakama ya Mandera imetoa idhini kwa polisi kuwazuilia washukiwa hao kwa muda wa siku 14 ili kukamilisha uchunguzi. Wawili hao watafanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Rose Wangui, NTV.